Kiukweli kauli ya mwenyekiti wangu wa siasa mkoa mimi nimeipokea tofauti, kwa sababu hii stendi kwanza inaleta mapato makubwa sana ndani ya wilaya yetu hii, lakini pili, wananchi wengi ambao wanaisimamia Chama cha Mapinduzi wao wanafanya shughuli zao hapa. Kutoa kauli ya kusema Mtipesa pashusha na kupakia ni kauli ya kuiua stendi hii, kwa sababu zaidi ya mara nne ishafanyika hivyo, kwamba unapotoa ruhusa tu gari zishushe na kupakia kule, hii stendi ndio mwanzo wa kufa. Yaani kiukweli mwenyekiti hakuzingatia usawa, maana hii stendi wakati inajengwa, kabla haijajengwa mchakato ulianziwa kwa madiwani. Madiwani ni hawa wa CCM, wakarudi kwenye wenye viti, wakatafuta eneo, eneo wakalipata, ikatengwa hela kujenga eneo hili. Eneo limekamilika, halmashauri na viongozi wa wilaya wametuambia tuhamie hapa. Leo unapokuja kusema stendi hii inawatesa wananchi wa Mkuranga, kidogo inaleta ukakasi. Mimi nachomuomba yeye, kauli alitoa hakuzingatia usawa. Yaani inaonekana yeye kawapendelea watu upande mmoja, kwa sababu Mtipesa ndio kituo cha tokea wakati huo, hapana eneo la kutosha, lakini pili ni eneo hatarishi, lakini tatu, Mtipesa hapatoi mapato kwa halmashauri. Hapa pana bodaboda zinalipia, lakini pana vyoo vile vile watu wanaenda kujisaidia wanalipia. Kuna zimejengwa hapa wanalipa ushuru wa halmashauri, lakini kuna wafanyabiashara ndogo ndogo wapo ndani ya hii stendi wanalipia ushuru mdogo mdogo, lakini hajaangalia hii stendi inalibeba soko kuu la Mkuranga. Yaani kinyume cha stendi soko haliendi. Sasa akiua stendi maana yake anaua mpaka soko. Lakini hata hivyo bado huduma za kijamii, mfano benki imetoka Mtipesa imehamia hapa kuifuata stendi ili watu waweze kupata huduma kiurahisi. Kwa ukweli tunaomba kama wanatusikia viongozi wengine wa siasa wa juu kwamba kauli yake sisi hatujaipokea kwa furaha. Kauli yake ni ya kupinga maendeleo ya chama chake, ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ya changamoto yetu kubwa ni juu ya taarifa ya kiongozi wa chama aliyotoa au maamuzi ya kiongozi wa chama aliyotoa kwenye mkutano wa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu husika. Alitoa katika mkutano wa hadhara pale Godown, alitoa kauli maamuzi ya kusema kwamba kushusha na kupakia rasmi sasa kwa kituo cha Mtipesa. Kiuhalisia kwa miaka kadhaa ambayo tumeishi katika eneo hili au tumekuwa katika eneo hili, stendi hii imeshindwa kuimarika kutokana na kitu hiko au jambo hilo la kushusha na kupakia kwa eneo la Mtipesa. Ile ni kirusi cha stendi hii kuimarika. Karibia miaka mitatu au minne, mwaka 2013 tulikuja hapa tukarudi tena kwa ajili ya maamuzi haya haya ambayo yanatolewa na viongozi wa chama kushusha na kupakia pale. Lakini mwaka 2015 pia ilikuwa hivyo hivyo, tulikuja hapa na tukarudi kule kwa ajili ya zoezi hilo la kushusha na kupakia. Zoezi la kushusha na kupakia linaathiri kwa sababu kutoka Mtipesa, yani mji wetu huu wa Mkuranga, asilimia kubwa ya raia wanatokea eneo lile la mji uliochangamka pale maeneo ya Mtipesa, na maana stendi Mkuranga mjini. Kwa hiyo abiria wengi au gari nyingi zinazoishia hapa Mkuranga terminal zinategemea abiria wanaotokea Mtipesa. Kwa sasa tukianza kushusha na kupakia kule, na maana abiria na gari zinazokaa huko zinakosa abiria, lakini pia hizi gari ambazo zitakuwa zinaishi hapa mwisho wa siku zitaharibu ruti na nyingine kuamua kutamani kufika mpaka kule Mtipesa. Kwa hili ni tatizo alilotuletea kiongozi wetu kwa kutoa maamuzi haya ya kushusha na kupakia. Nashukuru Mungu mwaka 2022 baada ya miaka yote huko tumerudi maeneo ya Mtipesa. 22 hiyo kwa wilaya ilituita wadau wa magari na kiwa na mkurugenzi wakatushauri kurudi tena hapa stendi. Kwa miaka hiyo kutoka 22 mpaka 24 tumekaa na stendi inaimarika, lakini pia stendi imetuongezea mapato katika halmashauri yetu. Lakini sio kutuongezea mapato tu, imesaidia kupata ajira kwa vijana wengi wa eneo letu husika la Mkuranga, lakini sio kwa vijana tu, hata kwa wazee, kwa wajane na hasa akina mama, mama ntilie wamepata sana ajira hapa. Leo hii ukisema kushusha na kupakia kule kuna athiri kundi kubwa la watu, tofauti na vile kiongozi wa chama alivyofikiria kuwa labda ni watu wachache tu wanaoathirika. Ni kundi kubwa la watu ambao litaathirika, kwa sababu ukiruhusu kushusha na kupakia gari hizi zitashindwa kudumu hapa, na kutokudumu kwa gari hakuna maana ya stendi kiuhalisia. Kwa gari nyingi zitaharibu ruti, zitakatisha ruti, aidha nyingine ziishie Kisemvule au nyingine pia kutamani kwenda Mtipesa. Tukifanya hivyo tutaharibu mapato makubwa kwa halmashauri yetu, lakini tutavunja ajira kwa Vijana wengi au akina mama wengi ambao wanafanya shughuli zao hapa stendi. Kwa sisi malalamiko yetu ni kauli hii ambayo ameitoa kiongozi wetu wa chama, hatukubaliani nayo kwa sababu inaturudisha nyuma wanamkuranga.